Za msingi umepungua kwa asilimia 3.2 katika kiwango cha kitaifa baada ya kufunguliwa kwa shule mwezi Januari mwaka jana baada ya janga la COVID-19 kusababisha kufungwa kwa shule.
Display the report.
Ripoti hiyo ambayo inaangazia zaidi athari za janga la ugonjwa wa COVID-19 kwa wanafunzi wa shule za msingi inaashiria kuwa wanafunzi wawili kati ya watano wa gredi ya 4 wanaweza kusoma kitabu cha kiada cha somo la Kiingereza cha gredi ya 3. Aidha, ripoti hiyo inaashiria kuwa asilimia 50 ya wanafunzi wa gredi ya 4 hawawezi kufanya hisabati ya gredi ya 3.
We need to remedy the way we are teaching so that learners can be able to catch up because they are not where they are supposed to be. All of them are supposed to be able to do class 3 work after you get into grade 4, but they are not. Only 40% are able.
Ripoti hiyo ya 7 ya kutathmini masomo ya shirika la Uwezo pia inaashiria kuwa watoto watatu kati ya 10 wa umri wa kwenda shule ya chekechea hawako shuleni na watatu kati ya 10 waliosajiliwa katika shule za chekechea wana umri mkubwa zaidi. Ripoti hiyo kadhalika inaashiria hali ya kutia wasiwasi ya elimu katika kaunti za maeneo kame humu nchini.
If you look at the 7 counties with the highest percentage of children out of school, they are all from the ASALs. Marsabit County has the highest number of the children who are aged 4 to 16 who are out of school. Actually, the rate in Marsabit County is 3 times the national average.
The way we appropriate resources, I think we have to consider that even if there are 6 children only in Mandera or in Marsabit in a class, they are entitled to a teacher because it is not their fault that they are few.
Wakati wa janga la COVID-19, asilimia 12.8 ya familia ilisema ya kwamba watoto kutoka familia hizo walipata masomo kupitia katika mitandao ya kijamii, huku asilimia 16.6 ikiwa ni katika maeneo ya miji ikilinganishwa na asilimia 8.5 ya maeneo ya mashambani. Mtandao wa WhatsApp ndio uliokuwa maarufu zaidi kwa asilimia 41.2 kwa mitandao iliyotumiwa zaidi kwa shughuli za masomo shule zilipofungwa, huku redio kama vile redio ya KBC ikitumika kwa asilimia 13. Utafiti huo ulifanywa mwezi Juni na Julai mwaka uliopita katika shule 1775 za msingi katika kaunti 45. Watoto 35,063 walihojiwa.
This year's report is yet again identifying challenges in our systems, and indeed it is prudent for us to get back and rethink on ways to address these challenges, particularly the persistent ones.
Nancy Okware, Darubini.
Naam, na waziri wa elimu Profesa George Magoha amewahakikishia wakandarasi walio na zabuni ya ujenzi wa madarasa ya mfumo mpya wa elimu CBC kwamba watalipwa punde tu watakapokamilisha miradi hiyo.
Hata hivyo, Magoha aliwashauri wanakandarasi wote ambao wamekamilisha kazi hiyo kuwasilisha stakabadhi zinazohitajika ili walipwe mara moja.
Akizungumza katika kaunti ya Siaya alipokuwa akikagua madarasa ya mfumo wa CBC yaliyokamilika katika shule mbalimbali, Magoha alidokeza kwamba serikali imetenga shilingi bilioni 3.2 za ujenzi wa madarasa hayo kote nchini.
Magoha alisema kufikia sasa ujenzi wa madarasa 1000 umekamilika tayari kwa mpito wa wanafunzi watakaojiunga na Junior Secondary.
Baadaye Magoha alizuru shule ya upili ya wasichana ya Lwanya katika kaunti ya Busia ambapo aliletea mfumo wa CBC na kuwapuuzilia mbali wanaokosoa.
Building the classrooms to ensure that whoever takes over from us has no excuse to say there are no classrooms for these children to go. As we speak now, I think 80% of the classrooms are approaching roofing level, and the overall percentage completion rate is approaching 70%. Whether you are a public works officer or any of my officers or any of the other officers. And we already said that the turnaround time after you have completed from here to Jogoo should not be more than 3 days. Now, if you bring papers which are not correct, starting next week, the government is going to act, because we don't want crooks and thugs in our system. Completion of deliveries to all counties.
I think we have done over 75% of the counties. The books have been delivered. The teachers have already been trained for grade 6 and they are waiting. We have prepared the examinations for them, which will be done in December. They will be joining grade 6 in May. We are also in the process of training teachers, working together with the Teacher Service Commission and the Ministry of Interior and Coordination of National Government, represented here by the County Commissioner in Busia, to ensure that teachers are trained to handle the junior secondary school.
Na shirika la kutoa mali iliyopatikana kwa njia ya ufisadi nchini linalenga kuwasilisha kwa serikali shilingi milioni 200 zinazosemekana kuwa za mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua.
Shirika hilo linasema kuwa Gachagua alikosa kuthibitisha kuwa alikuwa amekopeshwa pesa hizo.
Wakati huo huo, serikali imeondoa mashtaka dhidi ya watu watatu walioshtakiwa pamoja na aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Ardhi Mohamed Swazuri katika kesi ya shilingi milioni 220 ya ulaghai wa ardhi ya Kenya Railways.
Yote hayo na mengine ni katika mseto ufuatao.
Shirika la urejeshaji mali linatafuta kutoa shilingi milioni 200,773,228 mali ya mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua inayozuiliwa katika benki ya Rafiki Microfinance. Shirika hilo lilikanusha madai ya Rigathi kwamba pesa hizo zilikuwa marejesho ya mkopo, kwani Rigathi alikosa kutoa ushahidi. Shirika hilo linashikilia kuwa pesa hizo za Rigathi Gachagua ni za udanganyifu na ufujaji wa pesa ili kupotesha mahakama, na ikatupilia mbali madai ya Rigathi kwamba uchunguzi huo ni wa kisiasa. Wakati huo, washtakiwa watatu katika kesi ya ulaghai inayohusu ardhi ya shirika la reli la Kenya shilingi milioni 200 inayomhusisha mwenyekiti wa zamani wa tume hiyo ya kitaifa ya ardhi Mohamed Swazuri wameweza kuondolewa mashtaka. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma alikuwa amewasilisha ombi la kutaka kuondolewa mashtaka dhidi ya Caroline Nabalayo Kituyo, Peter Ng'ang'a Mburu na Gladys Mwikali Muyonga. Swazuri na wengine wanakabiliwa na mashtaka ya ulaghai ambayo yanadaiwa kusababisha hasara ya zaidi ya shilingi milioni 221,375,000 kutoka kwa shirika la reli la Kenya. Sarafina Robi, Darubini.
Na dakika 10 zimepita baada ya saa 1 saa za Afrika Mashariki.
Na mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, usiende mbali, tutarejea papa hapa na taarifa zaidi.
I never saw Africa so progressive. Never saw Africa so great, so clean. Beautiful buildings, cars, roads, and their system, whatever it is, I wish them luck because they have the best. I've been to many countries in Africa, but the only place I really feel comfortable is Kenya. Feel comfortable. The hotel suite is beautiful. It's in the suite in America. I love the place. I even love the music they play. Good old American songs. So I want to say I love this place. I'll come back and stay for a while. I'm glad you all are interviewing me. I asked this fellow, were you paying me any money for this interview? He said no. So I wrote a poem for your show. I love your show. I admire your style, but your pay is so cheap, I won't talk to you for a while.
Ili kupata sikiza tune hii ya Mtu ni Watu, bonyeza *811*961#.
Mungu akitaka kukubariki atatumia watu.
Maombi yako akitaka kuyajibu atatumia mtu. Hauwezi ukakaa maisha ya kujitenga, hapana, sababu unahitaji watu. Angalia, toka nje, wacha kukaa peke yako. Toka, kutana na watu, jumuika na watu, penda watu, furahia watu, zungumza na watu. Baraka ziko kwa watu.
Ili kupata skiza tune hiyo ya Mtu ni Watu, bonyeza star 811 star 961 hash, star 811 star 961 hash.
Mtu ni watu.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Katika siasa sasa, na naibu rais William Ruto amekanusha madai yaliyotolewa na mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege kuwa serikali ya Jubilee iliiba kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
Akiongea wakati wa ziara yake ya kampeni katika kaunti ya Nakuru, vigogo muungano wa Kenya Kwanza waliwashutumu viongozi wa vuguvugu la Azimio la Umoja wanaoegemea mrengo wa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwa kuchochea taharuki isiyofaa hapa nchini kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Nyinyi watu wa Nakuru, kuna kura ya mtu kweli tuliiba? Nyinyi watu wa Nakuru, kuna kura ya mtu tuliiba? Mimi nataka niwaambie watu wa Kuzimia, tafadhali wacheni propaganda na uongo. Kama mumeshindwa kutafuta kura, kama hamuna sera, kama mpango yenu imeharibika, kama hamuna mpango, wacheni kuchochea Wakenya na wizi wa makura. Hakuna Kenya hii, hakuna kura itaibiwa. Wale wanatukosea heshima.
That is a very unfortunate statement. A very reckless and an unfortunate statement. We cannot be talking about undermining democracy and stealing the will of the people the way Azimio is talking.
Tunataka kuona taasisi ya NCIC inayoongozwa na Reverend Kobia wakimuita kuandikisha statement ni nini anajua juu ya mpango ya kuiba kura, kwa sababu such reckless statements can take us back to 2007.
Na mtazamaji, kwenye biashara, wakulima wa kahawa watapata shilingi 70 zaidi kwa kilo ya kahawa kufuatia utekelezaji wa marekebisho ya sheria kuhusu sekta hiyo zinazoviruhusu vyama vya ushirika vya wakulima kuuza mavuno yao katika mataifa ya kigeni moja kwa moja. Kampuni ya Kipkelion Brokerage ambayo ni mojawapo ya kampuni tano zinazoidhinishwa kuuza zao hilo kwa niaba ya wakulima imekuwa ya kwanza kuuza tani 135 za kahawa nchini Korea Kusini kwenye hatua inayoondoa mawakala. Kwa hizi na habari nyingine ni kwenye mseto wa magatuzi.
Sheria mpya za sekta ya kahawa zinaipa uwezo halmashauri ya masoko ya mtaji kutoa leseni kwa kampuni za kuuza kahawa kwa niaba ya wakulima katika mataifa ya nje. Kufikia sasa, kampuni tano zimepata leseni hizo. Mojawapo ya kampuni hizo, Kipkelion Brokerage, leo iliuza tani 135 za kahawa nchini Korea Kusini baada ya mkataba wa uuzaji zao hilo moja kwa moja. Mkataba huo utahakikisha kwamba wakulima wataepuka ulaghai unaohusishwa na baadhi ya mawakala, mbali na kuongeza bei ya zao hilo kwa shilingi 70 kwa kilo.
It is a new dawn and beacon of hope of many small-scale farmers who have been trapped in the island of poverty while their coffee consistently continue to attract premium prices globally And it has enriched a few middlemen.
Kwingineko, wakulima wa maua huko Naivasha wanasema ukosefu wa masoko na ongezeko la gharama ya uchukuzi wa ndege ni baadhi ya changamoto wanazokabiliana nazo wakati soko la maua likitarajiwa kuimarika wakati wa sikukuu ya Valentine. Wakulima hao wanasema bei ya maua haijaongezeka licha ya ongezeko la gharama ya uzalishaji.
So market wanaitisha, demand iko juu, lakini ikifika hapa sasa shida inakuwa hapa, huko hakuna shida, airport ndio iko na shida.
Mwishowe, kampuni ya uzalishaji umeme ya KenGen inatarajiwa kuzindua kiwanda kipya cha uzalishaji kawi ya mvuke huko Olkaria ambacho kinatarajiwa kuongeza megawati 86 za umeme kwenye mtandao wa umeme wa kitaifa. Kaimu mkurugenzi wa mradi wa uzalishaji kawi ya mvuke katika kampuni hiyo, Peketsa Mangi, amesema kiwanda hicho kipya kitachangia kupunguzwa kwa gharama ya umeme kupitia kusitishwa kwa uzalishaji kawi kupitia mbinu zingine za gharama ya juu.
This effort has been possible because of government policy, KGN strategy also to focus on geothermal development.
Nabonga na watoi kujua mambo za online, pia na create time wafanye vitu offline. Chungeni gadgets na sites wana use, msiwache strangers wapate chance kuwa abuse.
Nimeshindaje pesa kompe sija participate? Unadai info yangu na ikwe private msee. Identity yangu haupati hautumii. Vitu zangu ni zangu na bado nitazishikilia.
Una post story ati ni real news, mimi sikuamini mpaka nione source ya hizo views. Una text online to meet, unanifeel, sitaki jokes ama mimi nitakureport for real.
Wazazi, watoi na mayouth wetu, don't be fooled. Get cyber smart and enjoy safe entertainment and education online.
The Communications Authority of Kenya. Mawasiliano kwetu, nguvu kwako.
Linus Strom wa Uswidi anaongoza kwa siku ya pili huku wachezaji wa golf wa Kenya wakijikwaa katika mashindano yanaendelea ya golf ya Magical Kenya katika uwanja wa golf wa Baobab huko Vipingo, kaunti ya Kilifi, na ni masuala ya wanawake haya. Naomi Wafula ambaye ni mchezaji asiye wa kulipwa anasema mashindano hayo yamemfundisha mengi na anahitaji kufanya marekebisho kadhaa ya mipigo ambayo ilimnyima alama kwenye mashindano hayo.
Wachezaji gofu wa Kenya wakiongozwa na Naomi Wafula wanasema wamejifunza mengi licha ya kutofanikiwa kufuzu kwa awamu ya pili ya mashindano ya gofu yanayoendelea ya Magical Kenya Open katika uwanja wa Baobab wa Vipingo katika kaunti ya Kilifi. Aidha, anasema anahitaji kuboresha mipigo ya masafa mafupi ambayo ilimshusha chini wakati wa awamu ya kwanza ya mashindano hayo ya kila mwaka. Mchezaji huyo alijipatia alama za 1 birdie kwenye mashimo ya kwanza 9 na alama 41 katika mashimo 9 ya pili kwa alama 9 over par 81 na jumla ya 20 over par 164.
It's actually bad because we are in Kenya and no Kenyan is making a cut because it's our home ground. So all we need is more practice. At least now we have been fitted clubs. We came here at least 1 week ago and then we practiced. So I think next time it will be good. Yes.
Nancy Nyanchama aliandikisha alama za 7 over par 79 kwa jumla ya alama 14 over par 158.
I'm happy because I played yesterday +7 and today +7.
Than last time I played badly, so I'm happy at least I played plus 14 2 days. Last time I played like plus 16 1 day, so that one is a great improvement for me.
Wakenya wengine Bhavi Shah na Faith Jemutai hawakujikatia tiketi ya kuwa miongoni mwa wachezaji sita bora, huku mashindano hayo yakiingia raundi za mwisho mwisho hapo kesho na Jumapili. Linnea Strom wa Uswidi anaongoza baada ya kuandikisha alama za 3 under par 141 baada ya raundi ya pili ya alama 1 over par 73. Nuria Iturrioz wa Hispania ni wa pili kwa alama sawa za par 144 baada ya raundi ya pili ya 2 under par 70. Bingwa mtetezi Esther Henseleit wa Ujerumani hayuko miongoni mwa wachezaji 10 bora licha ya raundi ya kwanza over par 73 kwa jumla ya 3 over par 147. Mashindano hayo ya siku 4 yatakamilika siku ya Jumapili, huku wachezaji watakaozawadiwa wakipokea jumla ya shilingi milioni 39.
Naam, Agnes Tirop ni mmoja kati ya wanariadha watakaokumbukwa kwa ufanisi wao katika riadha, na ndio maana Kenya hii leo imeamua kufanya kumbukumbu yake katika mbio za marathon walizozipa lakabu ya Agnes Tirop Marathon huko Eldoret. Tunaye mwenzetu KD yuko huko anafuatilia mambo yalivyo. Kumbuka mbio zenyewe zitafanyika hapo kesho, lakini maandalizi ni kama amekamilika, lakini mengi zaidi atatujuza mwenzetu KD. Karanja, hebu tujuze ni yapi ambayo hatuyajui.
Shukran sana mwenzangu Harith Salim ukiwa katika studio zetu za KBC Channel 1 zilizoko mkabala na barabara ya Kijabe jijini Nairobi. Umesema kweli, yes. Tayari tumeshawasili katika kijiji cha Lobo kilichoko Kapsaret, kaunti ya Uasin Gishu, ikiwa tunahesabu saa chache tu kabla mbio za nyikani za dunia za Agnes Tirop kuandaliwa katika eneo hili. Kumbuka mbio hizi zinaandaliwa katika eneo hili kwa mara ya kwanza nchini Kenya, na sio tu nchini Kenya, barani Afrika kwa mara ya kwanza. Kivumbi kinatarajiwa kutifuliwa hapa Harith, kwani mabingwa wa dunia, mabingwa wa michezo ya Olimpiki, mabingwa wa bara Afrika, mabingwa wa mbio za nyikani wote tayari wameshawasili katika kaunti hii ya Uasin Gishu kuwania ushindi katika vitengo mbalimbali. Vitengo vinavyozungumziwa kwa karibu ni kitengo cha mbio za kilomita 10 ambapo mshindi wa nishani ya shaba kwenye michezo ya Olimpiki mwaka 2016 Paul Tanui atakuwa akiongoza kikosi cha Kenya pamoja na Rhonex Kipruto na Edward Zakayo. Kumbuka mbio za kilomita 10 kwa wanawake vile vile kivumbi kinatarajiwa. Kuna mabingwa wawili wa dunia, tunamzungumzia Hellen Osando Obiri, Faith Chepngetich, Lilian Kasait, Mercy Cherono na Celliphine Chespol, lakini huenda wakapata ukinzani mkali, kwani Mwethiopia anayeshikilia rekodi ya dunia ya nusu marathoni Letesenbet Gidey tayari kishatua katika maeneo haya. Kwa nini niandikie mate na wino ungalipo sana? Jumuika kwa haraka haraka na kocha mzoefu David Leting ambaye amekuwa afisa mmoja ambaye amekuwa akishughulika na maandalizi ya mbio hizi za Agnes Tirop. Kocha David Leting, maandalizi kufikia sasa, tulipowasili hapa niliona maandalizi yakiendelea. Je, umeridhishwa na maandalizi hayo?
Kwa kusema kweli, kwa kusema ya kwamba maandalizi tumekamilika dakika chache zilizopita. Tuko tayari kungoja wachezaji hapo kesho tuone vile itakuwa. Kwa vile najua kwamba kuna mashindano kali. Unajua event hii ni ya dunia na tuko na wageni kutoka Morocco, wale walikuwa training jana kutoka Belgium, wote wako hapa na wale wetu sasa wanaonekana huko. So matumaini ni kubwa kwa wachezaji wakimbiaji wetu wa Kenya kwa sababu 2 weeks ago walikuwa katika hii uwanja na wamezoea hii kiwanja yetu, na kiwanja yetu ni nzuri. Tuko na challenges kidogo kidogo, challenge ngumu, so tunatarajia mashindano ya hali ya juu.
Kocha Leting, tupe ratiba ya kesho. Kuna mbio za wasichana, kuna mbio za wavulana, kuna mbio za chipukizi na kuna zile senior races. Ratiba ikoje kesho?
Ratiba tutaanza saa 4 kamili na ile mbio inaitwa Kids Athletics. Watakimbia kilomita 1 and then tuwe na under 20 women kama wasichana and then under 20 men, then tukuje ile ingine inaitwa samaki kwa junior women, junior men, and then tuende kilele sasa tutaanza na senior men and then climax itakuwa senior women. Kumbuka kwamba Agnes Tirop alikuwa mwanamke, so ratiba imewekwa ya kwamba climax ikuwe senior women saa 9 kesho jioni.
Haya.
Harith Salim, umesikia yote kutoka kwa kocha mzoefu David Leting. Anasema ratiba ni kuanzia 3 asubuhi, kilele ni mbio za wanawake kilomita 10 majira ya saa 10 alasiri. Kutoka kijiji cha Lobo, Kapseret, kaunti ya Uasin Gishu, sina cha mno kwako Harith Letoto Show, Nancy Onyancha.
Sana. Haya, ndio kama hivyo tumejuzwa. Kumbuka kwamba kesho ndio mbio hizo za kumbukumbu za mwanariadha huyo mahiri zitafanyika katika mji wa Eldoret. Kwa hiyo Nancy, haya maisha haya na ndio tunamalizia malizia, ni kwamba kuna watu ambao wanapenda sana njia za mkato. Naona kuna mtu labda umesoma naye alafu wewe ukaendelea kusoma ukasoma, alafu mkaja kutuma maombi katika kazi labda iliyotangazwa, lakini unakuta yeye ukifika unamkuta yeye ameshachukuliwa, wewe ndo unafanyiwa usaili na kisha unakosa. Akienda mahali kwengine vivyo hivyo. Yaani unakuta kila uendapo wewe ndio mstahiki, lakini unakuta yeye ndo ameambiwa ndio mstahili. Umefahamiana eh?
Mstahiki na mstahili.
Wewe ndio mstahiki, lakini ukifika unaambiwa yeye ndo amekuwa mstahili.
Aha.
Kwa hiyo wapo watu namna hiyo, na mara nyingi huvunja wenzao nyoyo, hususan watu ambao wamejikakamua kupata kile ambacho wanastahiki katika maisha yao, lakini baadaye wanakuta ni mwingine ambaye amefika.
Ni kweli.
Kwa hiyo wazee wa himaya za kale wanasema kwamba, na mwisho wake kawaida huwa sio mzuri, kwa sababu mara nyingi watu kama hao hubebwa. Unaona eh? Kwa hiyo wazee wa himaya za kale wanasema kwamba iwapo umefika mbele ya waliotangulia, basi fahamu kwamba umepitia njia sio, na hiyo ndio akiba ya maneno.
Bila shaka mtazamaji, natumai umeweza kujifunza kitu hapo, na hatuna la kawia ufike kwa njia ambayo inastahili.
Kawia ufike, kawia ufike, inastahiki.
Inastahiki. Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada, ila shukran kwa kuungana nasi Ijumaa ya leo. Tukutane tena wiki ijayo. Majaliwa, naitwa Nancy Onyancha.
Alamsiki.
Nilipouliza alikuwa bado, nilipojibu alikuwa tayari, bado tayari. In 5, 4, 3, 2, 1.
Msaliti, nimekungoja sana. I thought job ilisha 5.
How did you get in here?
Nakumbuka mara ya mwisho ulinitoroka.
Arnold, nimesikia.
Najua nilikuwa.